Amen. Breaking altars and pilling is spiritual. So let me speak spiritually. Mama huyu watake mtoto wake akufe. One of the daughter. Pengine ni ukoo yake, pengine ni familia hapa, pengine ni maadui. Tena waende kwa madhabahu ya shetani wafanye vita na kusukuma mishale kwa mtoto. Na huyu mama akose kuku, akose. I just want to explain about the talking. Hallelujah. Akose kuku, akose ng'ombe. Do you know what will happen? To not be a easy battle for your daughter. Lakini ikikuja ikipata you are strong enough. Sisanyana zingine saba zenye nguvu zishindwe. Biblia inasema hizo ni maroho za wendawazimu zenye huwa zinaita mad. Kuna madhabahu mapepo ambayo inaenda mpaka inaharibika ki. Wakati Yesu alipokuwa anatoka baharini akakutana na zile huwa zinaenda mpaka zinakuwa wazimu. Zikipata mwanamke njiani zinamrarua nguo. Na zilipoona Yesu akasema, "Ah, ah, ah, our time has not yet reached." Kwa nini Bwana? Muda wetu, msimu wetu hujaisha na unakuja. Turuhusu tuingie hao wa nguruwe. I am speaking about mapepo namna hiyo. Those demons zenye huwa zinaenda mad, zikituma kwako zikishindwa, huwa zinapita na kitu chenye umefuka. Haleluya. Asiendi bure. Huwa zinaangalia tutaenda na nini hapa, tupitie wapi. Ndio unapata unaweza kuwa mtoto wako ako, unapata ng'ombe accidentally imeenda, kuku imeenda, hata haijafanya. Zilishindwa. Zenye zilikuwa zimetumwa kwako, zile huwa zinaenda mpaka zinakuwa wazimu. Huwa zikitoka wasitoki bure, zinapita na kitu. We, sasa zilishindwa kuchukua wewe ama mtoto, zinapita na kuku yako. Haleluya! Ah. Haleluya. Na Wabukusu na Waluhya mlikuwa wa akili, mkasema bibirira akemukali. Bali bekhilwa bibirira emuka. Unafikiri nyinyi hamkusoma Biblia? You read, lakini hamlikosa kusoma. Mliambiwa mkashika hiyo, kwa maana mlikuwa mnapoteza, lakini hamkusoma. Mkajua iko wapi katika Biblia. Today I fulfilled it to you. Praise God.
Amen.
Everything we do is in the Bible. Only that sometimes we do it wrongly because we are not taught well. Let me just touch something in brief. Baba, kitabu ina vitu nyingi. Ninaweza kuja niseme, mama, from now nimekupea wewe kuwa in charge ya EMI. Run. You have the mantle. Mungu asipo confirm, that is useless. Amen.
Amen.
Oh, wewe utakuwa chairman wa ukoo hii. Tumeona utatupeleka mbali. Wanakupea chairman kwa maana wanaona una pesa. Wanataka matanga ikifika wewe ndio unatoa, unakuwa kwanza kutoa asi. Lakini hawajaangalia mwito wako na capability, ability yako. Wameangalia mali yako bwana, ndio unapigiwa tepe. Wewe umetosha, wewe ni mheshimiwa MCA. Hiyo majina unapewa ni ya kukunyonya. Hallelujah.
Amen.
The mantle is given by God. Man may recognize it. Prophets may affirm it, but only God appoints it. Amen.
Amen.
Elijah did not randomly choose Elisha. He was instructed by God. You can find that in 1 Kings 19:16. That means that the mantle is not earned by ambitions nor assigned by popularity. Praise God.
Amen.
That means that the mantle is not earned by ambition or assigned by popularity. It is divinely appointed. God is the source. God is the sender. God is the one who entrusts. Hallelujah.
Amen.
Alafu wanasema Nyasaye yantuma murumikhile. Na hujajua ukitumwa anaenda kufanya nini? Unapata umepewa watoto watu mimba, unapata kwa jina la Yesu. That's very wrong. That's very wrong. That's a wrong calling. That's not a mantle.
Let us not confuse. Hallelujah.
Amina.
Lakini sisi ni wanafunzi wa EMI. I cannot preach that outside there. Kuna wengi kama hao wanasa ni uma mbwana. Kuna mbwa mwitu huko, I know. But you are scholars. Please, let us go and fight out this spirit spiritually. Let us go and put a stop on those traditions that people are using to mislead churches, that people are using to break families. Imagine calling yourself a pastor, a prophet, but a prophet of doom. Hallelujah.
Amen.
When God calls or when God gives, He also equips. Praise God.
Yes.
Ili Mungu akikuita anakutia kitu ili uvae. Who receives the mantle? Not everyone who desires the mantle receives it. The mantle is received by the prepared. By the prepared.
Amen. Amen.
Unatoka kwa usingizi ati Nyasaye yanjokesie nisena pi khwamila luno. You know, ukikataa unafungua kanisa yako unajiita Nabii Emmanuel bla bla bla. Nabii wa kuuma watu, nabii wa kufanya everything of darkness. But Satan is so also very faithful. He is longing for people like you. When you call yourself a prophet, he empowers you. And everything you do, it is the opposite of the Bible. Hallelujah.
Amen.
Unajua niko naongea hivi kwa maana kuna wale wa bachelors of degree. You have reached that level. And you know, let me tell you, unapotufundisha darasa, you are doing some practical yenye haujui.
Amen.
Itakupeleka doctorate. Unaweza fika huko naambiwa you are practical, ulipita practical yako. That's how it happens. Wewe utafundisha, unafundisha unafikiri ni mchezo, watu wanasema, "Ai mwalimu." Kumbe you are doing practical. Ni doctorate na mambo mengine. Sasa ukifika hapo kama ulifundisha umekuwa mwalimu, tutakupeleka tena practical. Si nikukupea cheti. Ndio nataka niwaambie wenye mnasaidia kufundisha, saidia. Mkijua usikwame hapo.
Amen. Amen.
That's part of practical you are doing.
Amen.
Nimerefill kwa maana nyinyi ni watu yangu.
Amen.
Praise God.
Amen.
Let me touch this. Who receives the mantle? Not everyone who desires the mantle receives it. The mantle is received by the prepared. Elisha did not just admire Elijah. He followed him, he served him, he refused to leave him.
Amen.
Praise God.
Amen.
Alifanya vitu vitatu. Na unaona wachungaji hata utakaa naye mtakitoka anaona atasema hata mimi nimefaa kuwa mchungaji. Mchungaji ataretire siku gani? Ameseka. Then you are a fool. Praise God.
Amen.
Even when tested at Gilgal, Bethel, and Jericho, he stayed.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa hii ndio mtakuwa mnakonga. Mimi ninakosea tu, hii ndio mtakuwa mnakonga kwa darasa when it reaches a refreshment. Hallelujah.
Amen.
Muangalie jinsi hizi mantles, how can you get and take care of the mantle? Elisha alipitia mambo, alikuwa tested, alipitia hukumu, but he stayed.
Amen.
A mantle is not snatched from somebody. Wewe sema tu ati mnyakue, utoe, mwalimu anatembea na unamfua. No, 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 no. To take a mantle, you must bend.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amina.
Let me touch. Who takes the mantle? This is where many misunderstands. You cannot take the mantle like a possession, but you can position yourself to receive it. Amen?
Amen.
Elisha did not grab the mantle from Elijah's shoulders. He picked it up after it fell. Hallelujah.
Amina.
Amen.
He picked it up after it fell. Na huyu mzee nakwambia alipitia changamoto. Akaambiwa unajua bwana yake anaenda kuchukuliwa leo. Watoto wa manabii, they knew. Mkiwa watoto wa manabii, ukiwa nabii watoto wako will carry the prophecy blood. Unaona hata ukiwa mwisi utakuwa na waisi kwako, usikatae. Hallelujah.
Amen.
Because.
Process in that stream, your bloodline, unless they break those altars. Hallelujah. Kama ni kukimbia usiku, wewe tarajia utakuwa na mwenye atakuriti kwa kukimbia. Hata ukizaa wasichana peke yake, pia msichana kuna mwenye atakimbia kama wewe. Praise God. Let me speak about the weight of the mantle. The mantle carries glory, but it also carries responsibility. It will stretch you, it will test you, it will require you to live differently, because what you carry will eventually shape how you live. Hallelujah. Chenye unabeba ndicho kitakufanya ukae maisha unayojipanga. Nimetaka tu niseme ya kwamba when you go to our churches, identify the wrong altars, identify the wrong preachings, identify the problems of your members. Kuna watu kanisani wanaumia, lakini sio kupenda kwao. Kuna watu ambao unapata wana excess bleeding in churches. Wamama wanaenda siku muda mrefu siku za hedhi. When you go to their bloodline, unapata hiyo ndio wamekuwa wakisumbukana. I want to tell you, you can break those covenants. Hallelujah.
Amina.
Unaweza ombea watoto wako wasiwe na matatizo ya kuzaa. Because Biblia inakwambia hakuna siku Mungu aliruhusu Waebrania wazae hivyo hivyo. Walikuwa na nguvu ya kuzaa bila wakunga.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We were meant to surprise nurses and other people. Wanasema this is operation. Unajifungua kabla operation. That's the mode of people who live in Christ.
Amen.
Wanasema leo atasika. They find your life. Your children have managed.
Yes.
Na mama, kama umemanage na imepitia kwa mbuzi, don't worry. I have told you the secret. Zenye zilituma kwako zilikuwa ni zile ni zile wasimu zilikuwa zimetuma kwako. Sikufuruke, sifuruke ndoa yako, sifuruke. Even marriages. Ukiona tu mtu anaamua anapanga virako. Na hata chapana na bwana. Kuna tu pepo limetumia rafiki wake akamwambia, na unapoteza muda. Unaona huyu mwanaume mtapelekana mahali. You are wasting time. Wewe umesoma na unakaa na burukenge kama hii. You back at go. Kuna wonderful men outside. Alafu unakuja nyumbani umefura. And let me tell you, let me speak about this. Pengine bahati mbaya ulioleka kwa mume mwenye kwako na watoto wawili ama mmoja. Anakuambia anakuja kulea watoto wenzako. Vuruka hao watoto na uende. Sasa mama anakuja na mateke kwa watoto. Pum! Ili iwe chanzo cha yeye kuondoka.
Kuondoka.
Anatafuta sababu ya kuondoka. That is an altar that must be broken. Na usipochunga, hata watoto wanatoroka nyumbani tu makusudi. It's not them. Ni hiyo madhabahu inawafua. Kuna madhabahu ambao watu wamesumbukana mpaka wamekufia nje, wanaletwa tu maiti. Those are altars we need to break in our lifetime. Ili watoto wetu wasiwahi kufia hii, watoto wetu wasiwahi toka kwa ndoa hivyo.
Nje.
Hiyo ni madhabahu tunastahili tufunje. Bwana asifiwe. Na ukiona kanisa pia haitoi, miaka nenda, wamebaki na hizo benches tu. Hakuna siku wataona plastic kama hii. It's not well. Hiyo kanisa ina madhabahu mbaya ya kutoinuka. Watu kama hao waenda waangalie. Wakiwa na assembly wanachinja hata mbuzi, wanakula vitu vikubwa, lakini hawezi afford kununua plastic wakalie. Wana madhabahu ya kukula ya ulafi, lakini ya maendeleo hakuna. Hallelujah.
Amina.
Najua wachungaji walikuwa hapa wangenichukia. Hawa these are scholars.
Ndio.
Hallelujah. They like eating more than progress in churches. Mkisema kuna mtoto amepita mtihani, they become sick, kwa maana wanaona mnataka mtoe pesa msaidie yule mtoto. Wana prefer waruke, wanasema wanapika mapepo, lakini wasisaidie mtoto mwenye amepita. That is an altar that must be broken. Hallelujah. Make sure when you go back to your churches, silently go in prayers and fasting. Break those altars and identify in your churches Children, youths that can perform. If you are given chance to teach, please give the true message.
Amen.
Let them know the truth. Using'ang'ane na mchungaji hata aone unampika vita. Just teach the truth, nothing but truth. Utaona hata pastor akiwa ndiye anakataa huyu mtoto, kuna mtu from somewhere atasimama na huyo mtoto.
Amen.
What you just do, raise the attention before the altar. Mbia huyu mtoto anastahili asonge, ameperform. Hata kama wazazi wake ni maskini, mwambie huyu mtoto anafaa haso. Wewe ukisema hivyo, achia Mungu, enda kwa maombi, utaona Mungu ataleta watu. Haleluya.
Amina.
Nimeona Mungu akifanya. Mimi nilipika matofali nikitaka kujenga nyumba. When I was about to start, wakaniambia ni kwa lami, you need to take time, ukuwe na plan, ukuwe na everything. Bora utashikwa. Waliposema hivyo, nikamwaka mawe lori tatu ya kuweka kwa msingi. Nikaona hii pesa yangu itatosha nini. But when I was attending on Friday, huwa nakuwa na kesha every Friday. Kuna mtu akaniambia, "Daddy, pray for me about this." Na nikamwambia, "My daughter, nimeona you are promoted." Na unajua nilipomwambia hivyo, on Monday anaenda anapata promotion. She was a teacher. Hallelujah.
Amen.
Akachange kalenda yangu ya matofali. Akasema, "Daddy, you are not building with those bricks. Bricks zitakuwa ndani ya kuweka rooms." Akasema huyu mtoto analeta msaa. Kwa maana ni mtoto nimelea kiroho. Nikaona uwezo, akasema huyu. But when I started, Mungu akaleta mtu akachora from Catholic. Akaniambia, "I am doing it because uliombea mtoto wangu alikuwa chebukaka, alikuwa possessed na sasa ni mwalimu."
Amen.
Akasema Mungu ameniambia nichore nyumba hapa. Na imagine anachora ghorofa. Na mimi mtu nina maono ya matofali. Sio alikuwa ni huyu aliniambia, huyu akaniambia, "Baba, kama amechora ghorofa Mungu acha anataka ghorofa, acha tu iwe. Mungu ataleta watu." Nikanunua vichuma nikafikiria hii itawaka linto nini, iliishia kwa kuamsha pillars. Sawa. Nimetupa karibu 300,000 zinakwenda chini. Nikasema yaani mimi ni mchungaji lakini ilinitingiza kidogo. Nikasema sometimes Biblia inasema jaribuni kila roho, but yeah, lakini tena immediate kuna mtu akaniandikia WhatsApp akisema, "Please, God who started it will finish it."
Amen.
Aliposema hiyo mstari nikakuwa finished, nikasema wacha iwe, nisipolala nilale, aliyeanza amalishe kwa wakati.
Ndio.
Mawe ilipokuja sikujua. Mwanafunzi nimepeleka Chuka analeta mawe 300.
Amen.
Anapata help, anasema, "Papa, nimetoa hiyo kwa sababu kwa maana ulikuwa umenilipia imana hii inunue mawe. Pia nimekataa bricks."
Amen.
As I speak now, one part inaenda kuwa roofed. Praise God.
Amen.
And I can assure you from the start, people that have stand with that project, most of them are Catholics, not members of my church.
Amen. Amen.
Those are people that I am serving spiritually outside when I move.
Amen.
Na mpaka another lady surprised people from West Pokot. Nilienda nikaombea nyumba zake zilikuwa zimekwama. Na as we were placing the houses, na lecturer wa Kisii University akakuja akaona, akasimama, akaangalia pia, akatoka kwa gari, akakuja akatujoin. Nilipomaliza kudedicate nyumba na kubariki, akaandika check for 6 months, akachukua nyumba zote za huyo mama.
Amen.
Amen. Tulipotoka hapo, huyo mama akaenda akanipa kiwanja, alikuwa ameplot, alikuwa amenunua 68, nikapea ambia waweke kanisa. Huyo mama kumbe alikuwa anaumwa tu. Alipoona nyumba imefika hapa, akapita akienda Uganda na pickup yake na mume wake. Niliona ananiambia nataka mabati fulani. Na mabati ananiambia moja ni 2000, 2100. It was another attempt, another temptation.
Nimechua hii mabati ya 1,500 itasukuma tu hivi kidogo kidogo. Tena ananiambia mabati. Bwana asifiwe. Huyu tunaongea na yeye hivi na mwingine anaweka kwa wall ati we want your house to look like this. Hawa wanaanza kusema yes. Na huyo mama ananiambia nini? Nataka uwe na suti nyeusi na utaendea Nairobi. Huwa anafuata kumbe mitandao yangu. Nataka uwe na viatu vyeusi yenye huwezi pika rangi, unapangusa na kitambaa. Yeah, unaona? Bwana asifiwe. Na akasema ununulie familia yako kuku wa 1,500 wacheze wakitulia, na ulete na mabati 20. Akatuma 50,000. Ni mama. Sasa hivi naongea vile mabati siko kusa. Mimi mtu akitoa mabati 20 niliweka kwa account. Naenda kuileta karibuni.
Amen.
Praise God. Hiyo tu ndio tabia ninayo. Mtu akisema kitu fulani inaenda kwa hiyo kitu. I don't change. Tumelelewa hivyo. Na nimeona Mungu akitenda. Na nyinyi please enda mpanue EMI. Mungu akiwapa kibali fungua. Hata bora especially wenye wako na diploma, you can run a certificate class. Enda kama kuna watu wachache, then in graduation we can bring them together here. Amen. Alafu prepare them. Ikiwa mtawafunza tu hiyo fursa yenye mko nayo, watu wataanza kusema kanisa fulani don't joke with. Hata wakanga wataogopa. The false preachers will run out of time. The false prophet will run out of time because they know that is fire. Wacha tusimame basi. Niombe tu alafu tupeane vyeti. Baba, nakushukuru na kuinua, tunakuja mbele zako kwa sababu ya wakati huu. Baba, tunajua wengine tumepitia madhabahu mbalimbali, wengine tumesaliwa kwa madhabahu hata yasiyofaa, wengine tumekuwa wafungwa kwa sababu ya madhabahu waliopitia wazazi wetu, tumepata mapiko tusiyoyajua. Wengine watoto wetu wamesumbukana kwa sababu ya maisha ya madhabahu ya mababu zetu. Mchana huu tunayakataa, tunavunja ile madhabahu katika jina la Yesu. Madhabahu ya kutoinuka, madhabahu ya kutofaulu, madhabahu ya kutokubalika, tunayakemea katika jina la Yesu Kristo. Kuna wengine wameshikwa, wamepewa ile madhabahu ya kuona bila kushika. Anapofika mahali kitu inafunjika, anapofikia maono inakatika. Nakemea hizo roho, madhabahu za kutofika, madhabahu za kutofaulu, madhabahu za kutoinuka, kiwango fulani limitation. Ninafunja hizo maroho katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunapoondoka hapa utuongoze makanisani, ututawale, utupe hekima kutoka kwako, kwa maana ni wewe utiaye vitu ndani yetu, ni wewe unenaye ndani yetu, ili sifa na utukufu zikurudie. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Nataka tuingie sasa. Unapohubiri lazima hiyo utoe. Ndio mliona nikatoa na heshimu hilo neno. Haleluya. Tunaweza anza straight away. Tunaweza kaa alafu tunaita watainiwa.
Tutumie huku nje kidogo.
Tutumie hapa ili nafasi, si ndio? Picha. Oh, sasa songa. Frederick Akwanalo.